Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, leo hii niko hapa kwa ajili ya kukuletea update kuhusiana na vitu ambavyo vina happen. Lakini kitu ambacho kime happen hivi karibuni bwana ni kwamba kimeshtua watu wengi sana, ambapo moja kati ya watu ambao wana follower wengi sana Instagram na watu wengi sana wanamfuatilia, huyu ni mwanadada anayekwenda kwa jina la Mange Kimambi. Ni kwamba bwana Mange Kimambi tokea kwa muda mrefu sana sasa hivi tumekuwa tunamjua kabisa kwamba yupo upande wa negative sana na Diamond Platnumz, kwa sababu ukifuatilia tokea kipindi kile Diamond Platnumz tokea atoe ngoma fulani hivi kwa ajili ya na katika ile ngoma ni kwamba alishawahi kumzungumzia Mange Kimambi kwa namna moja au nyingine, kwa sababu alisema kwamba chanzo cha ugomvi ni mwanadada mmoja kwenye mitandao ya kijamii. Yani alishawahi kumzungumziaga kwamba Mange Kimambi kama ni chanzo cha migogoro ya hapa na pale. Kwa hiyo Mange alikuwa anatumia mitandao kwa ajili hiyo. Hivyo ni moja kati ya wimbo ambao aliufanya Diamond Platnumz ambao unakwenda kwa jina Bora Nikae Kimya. Katika ule wimbo wa Bora Nikae Kimya wa Diamond Platnumz ni kwamba alimgusia mule Mange Kimambi, na kile ndo kilikuwa chanzo cha Mange kuanza kumchukia Diamond Platnumz, na kwa muda mrefu sana amekuwa akiaanika maovu ya Diamond Platnumz na vitu ambavyo Diamond Platnumz anavifanya ambavyo kidogo vinakuaga haviko sawia kihivyo, na ni kwamba ni moja kati ya watu ambao kiukweli wanamkandia sana Diamond Platnumz, huyo ni Mange Kimambi. Na lakini kwa muda kidogo sasa hivi ni kama mara ya pili tumemwona Mange akiwa anasogea katika upande wa Diamond Platnumz, kwa sababu tumemcheki sana, tunamfuatilia kidogo kwa hapa na pale kwa vitu ambavyo anavifanya hususan sana katika hivi mambo haya ya burudani. Katika upande wa burudani tunamfuatilia kuangalia yeye anasupport msanii gani hapa Bongo, na ni dhahiri shahiri kabisa kwamba Mange ni shabiki damu damu wa ALIKIBA. Ni kwamba Mange bwana hilo alishawahi kuliweka wazi kabisa na ameshakuwa akimsifia sana kila ALIKIBA anapotoa kazi, kila ALIKIBA anapofanya movement, kama vile alivyofanyaga ile Unforgettable Tour na vitu vingine kama hivyo. Mange Kimambi alikuwa akimpa support sana kupitia mitandao yake ya kijamii. So ni kwamba Mange bwana ni shabiki mkubwa sana wa ALIKIBA na alikuwa akifanya hivyo kwa muda mrefu sana tokea Mondi atoe ngoma ile ya Bora Nikae Kimya. So ni kwamba kwa muda mrefu sana, so ngoma zote za Kiba uwaga Mange anazisupport, lakini ngoma ambazo anazitoa Diamond Platnumz Mange amekuwa akizicrush au akizikandia, yani amekuwa akiziponda. Kila anachofanya Diamond Mange anakikanyagia. Lakini imekuwa kama ni kitu cha kushangaza kidogo, ni kwamba kupitia ukurasa wake wa Instagram siku ya leo Mange amemsupport na kumsifia Diamond Platnumz kwa namna moja au nyingine. Hii ni baada tu ya Diamond Platnumz kutoa ngoma ya Wa featuring Koffi Olomide. Ni kwamba katika ngoma hiyo bwana kuna sehemu ile ya kujipepea ile, kuna sehemu anataja majina ya watu kama vile Ricardo Momo, Jipepe, Don Fumbwe, Jipepe na wengine kibao. So kile ndo kipande ambacho specifically kimemkosha zaidi Mange Kimambi, na ameposti video tatu mfululizo katika ukurasa wake wa Instagram akiwa anacheza wimbo huo. Hii ni mara ya pili kama nilivyokuambia, alishawahi kucheza pia wimbo wa Inama wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo inaonyesha kwamba hii miondoko ya Kikongo inawakosha watu wengi sana, mpaka watu ambao ni mahasimu kwa Diamond Platnumz wameonekana wakiwa wanamsupport kwa namna moja au nyingine pale anapofanya kazi na Wakongo. So ni kwamba hii ni ngoma ya pili inapenya, na Diamond mwenyewe alishawahi kusema kwamba yeye bwana ni kwamba amepata nafasi sana, amepata nafasi adhimu ambayo ni kwamba ya kupenya upande ule wa Afrika ya Kati, nazungumzia pande hizo za Congo DRC. Kwa hiyo amepata hiyo nafasi, ni kwamba kule wanamuelewa, basi anaitumia ipasavyo na anatoa hiti kweli kweli, kwa sababu hiyo ni fursa ambayo yeye ameiona, kwa sababu ukilinganisha na wasanii wengine hususan wa magharibi ambao pia mziki wao sasa hivi unafanya vizuri sana. Nikisema magharibi nazungumzia Ghana na Nigeria, ni kwamba na wenyewe pia mziki wao unafanya vizuri sana, lakini hawajapata fursa hiyo ya kupenya kwenda kule Afrika ya Kati kama vile DRC. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho Diamond yeye amepata nafasi hiyo adhimu, na alisema kwamba na aliahidi wakati anafanya interview na Wasafi FM pale na Wasafi TV, aliahidi kabisa kwamba nafasi hizo atazitumia ipasavyo na atatoa madude na yatapenya. Na kweli tunaona kabisa sasa result, tunaona majibu au matokeo ya kile ambacho Diamond Platnumz amekisema kwamba ngoma zake ambazo anazifanya na Wakongo huwaga zinapenya. Kwa hiyo hii ni video ya pili, hii ni ngoma ya pili yani ambayo inapendwa worldwide mpaka kwa mahasimu wa Diamond Platnumz wamekuwa wakimsupport. Kwa hiyo Mange bwana ni kwamba kwa namna moja au nyingine amemuhama Kiba na kuhamia kwa Diamond Platnumz. Na lakini yeye mwenyewe ameposti video hizo akiwa anacheza na pia akajisafisha yani kidogo, yani kuweka mambo sawa, ku clear the air kuhusiana na issue nzima ya yeye kucheza wimbo huo wa Diamond Platnumz na Koffi Olomide, ambapo baada ya kuposti video hizo tatu mfululizo ameweka caption ambayo inasomeka kwamba sijahama timu jamani, ni vile tu lile toto la Mama Dangote bishi kama shipa, hata mtu ulichukie vipi lazima litakukamata kiaina. Ndio hivyo tena, anacheza kishingo upande, akaweka pale emoji za kulia. So ni kwamba ni anasema kwamba akisema kwamba toto la Mama Dangote, hapa anazungumzia mtoto wa Mama Dangote, yani Bi Sandra, mtoto wa Mama Diamond Platnumz, anamzungumzia Diamond Platnumz mwenyewe, CEO wa WCB. Kwa hiyo ni kwamba kwa namna moja au nyingine ngoma hii bwana imembamba Mange, na comment zimekuwa ni nyingi takriban 2595, ambapo kila mtu anakuja hapa kutoa maoni yake kuhusiana na kitu hicho ambacho amekifanya Mange Kimambi pamoja na kucheza ngoma hiyo, ambapo huyu hapa Bongo Trending ameandika kwamba hakuna namna, ngoma la mwaka hilo. Huyu hapa anafahamika kwa jina la Joe Treza. Joe Treza yeye ameandika kwamba dada leo umetisha sana. Comment ni nyingi sana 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 nyingi, watu wanakuja na comment moto, yani mambo ni moto kweli kweli. Watu wanamtag hapa Diamond Platnumz aje amuone Mange. Hopefully tutamkuta pia Mange amepostiwa kwa Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond huwaga anaposti watu ambao wanacheza ngoma zake. Kwa hiyo hii hapa labda tunasikilizia, je, Diamond ataposti hana kinyongo na Mange au namna gani vipi? Nataka tujue hilo. Kwa hiyo kama iwapo Diamond akichukua hii video akaiposti kwake, basi ina maana kwamba Diamond yuko peace na kila mtu bila kujali ni nani, unafanya nini na ulishawahi kumfanyia kitu gani. So ni kwamba mwingine hapa anaitwa Slay Pekee, yeye ameandika kwamba wale wadada wa taifa wameongea, sisi ni nani leo tupinge. Kama ye mwenyewe yani dada wa taifa anamuita hivyo, lakini kama ye mwenyewe amemkubali Diamond Platnumz, je, watu wengine ni nani wapinge? Huyu hapa amecheka sana, amesema hey, unacheza kishingo upande. Comment zimekuwa ni nyingi sana. Ni kwamba watu ni wengi sana wamekuja kucomment kuhusiana na issue nzima ya Mange kucheza ngoma ya Diamond Platnumz. Nikki Ellen yeye ameandika kwamba naona leo dada umeamua na kweli aisee, hii ngoma ni kali. Huyu hapa anafahamika kwa jina la Pry J Toban, yeye ameandika kwamba sasa itakuwaje jamani? Wamesema hivyo, sasa itakuwaje kama mpaka yeye pia amehamia kwa Mondi, inakuwaje? So all in all ni kwamba ndo hivyo bwana, Diamond Platnumz bwana ameanza kuchukua mashabiki wa ALIKIBA kwa namna moja au nyingine. Hebu dondosha maoni yako katika comment section kuhusiana na hilo, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.